Inawezekana.
Pengine ukitoa klabu tunaweza tukasaidia na taifa pia. In case Manula akaumia, Tundaman anakava.
Umeona shughuli, inawezekana. Mpira ule ule tu. Inawezekana.
Unaweza sema tuongee uhalisia Tundaman. Ile cross wakati inapigwa ulikuwa unajua hii inatoka?
Ipi ile yapiga Samatta?
Eh.
Mimi kipa nimehakikisha. Hapo piga goli nimesogea, nimeona hapa mwisho, kaangalia goli langu liko huku na mpira upo nje lakini point kubwa ni kwamba kipa lazima uhakikishe.
Kutokana na muda si rafiki, nilikuwa naomba watu ambao nitakaowakilisha ama taasisi nitakazozitaja, nilikuwa naomba zisogee hapa mbele, kwa maana ya kwamba tunaelekea ukingoni mwa shughuli yetu.
Hata ile alipiga nje Samatta nimeenda nje, nimedive nimeona imetoka nje. Kipa kwa sababu kuna mipira inapigwa sio huko nje, unashangaa kwenye net. Kwa kipa lazima uhakikishe ili nyavu hazina msamaha.
Uongozi kutoka Absa, uongozi kutoka Tika, hapa tutawakilisha watu watatu, na kama kutakuwa kuna uwezekano, nilikuwa naomba waje watu watatu watatu.
Yani nyavu hazina samahani. Goli goli. Kwa hiyo point kubwa kipa lazima uhakikishe, kwa anapanga mabeki pale vizuri.
Lakini pia mbali na hivyo, nilikuwa naomba uongozi wa Azam
Kwa ninja sogea huku fika. Yani mimi ni kipa kabisa.
Kwa namna unavyozungumza kama vile mtu fulani ambaye unaweza ukawa kocha.
ama Azam Football Club wasogee hapa ili tuende vizuri kabisa.
Hujawahi kufikiria kuwa kocha wa magolikipa pengine kusomea kidogo? Najua unazungumza vitu fulani ambavyo ni sensitive sana.
Uongozi wa Robi, uongozi wa Kibiti na madaktari, bila kumsahau Mr.
Kweli yani swala la kusomea kocha ni na plan nalo, na nafikiri mwakani nilishauliza kuhusu zile course za kocha, wakaniambia bwana zinaanza si mwakani mwezi wa ngapi sijui.
Alfred naye asogee hapa ili tuweze kufanya lile zoezi letu la zawadi. Halafu baada ya hapo tutakuwa tunaambiana mwaka huu ulikuwa ni mwaka, lakini mwaka mwingine utakuwa ni mwaka zaidi.
Kwa hiyo nishachukua form mwakani naenda kusomea ukocha. Mimi kiukocha yani kwa sababu mpira naujua sana.
Lakini mbali na hivyo, kupitia ama kwa niaba ya uongozi wa Azam Complex sambamba na uongozi wa Azam Media, nilikuwa napenda kutoa shukrani za dhati kwa wote ambao wamejitokeza.
Yani mpira naujua, ndio maana sometimes nikichangia mawazo pale Simba Sports ni mawazo ambayo yana mantiki kabisa. Mimi Juma Kaseja nimesoma naye Makongo, Yakobo timu moja. Kama sijaanza mimi anaanza yeye, hajaanza yeye anaanza mimi.
Uongozi wa Asas, tafadhali sana nao kumradhi, tulikuwa tumewasahau, tunaomba msogee.
Mimi nimeacha mpira, Florence Ranger Juma Kaseja nilikuwa naye, muulizeni Juma Kaseja. Ni mtu ambaye tumecheza sana mpira, namjua. Na akaniambia mimi sikufanya mazoezi lakini nikafanya sio timing zetu zile.
Uongozi wa Asas, Absa, Tika, Azam, Robi na uongozi wa Kibiti na madaktari yake, bila kumsahau Mr.
Nikaanza kwenye timing, mimi sina mazoezi. Lakini unajua timing tu. Hiyo ana kevu kule, anaenda kule, nasogea kule, nakutana nayo nacheza. Ndio hivyo tu.
Sasa Tundaman, Harmonize unamdondosha lini kwenye hizi timu Kiba Samatta?
Alfred. Tafadhali sana kwa wale ambao tutakuwa tumewasahau, hii ndio ratiba ambayo nimepewa, lakini pia
Harmonize aende kwa Samatta. Aende kwa Samatta.
Atakuja akufunge siku moja.
nilikuwa nimeishia njiani kwa kile ambacho nilichokuwa nikiorodhesha.
Yuko yani yule anajua mpira.
Kwa niaba ya uongozi wa Azam, hapa na ambapo nasimama mimi na kuwashukuru
Lakini kunifunga mimi, sasa kashinda Samatta hapa leo atakuwa atanifunga Harmonize.
Azile.
wote ambao wamekuja na kuunga mkono kile ambacho tulichokuwa
Kafunga Samatta kashindwa.
Aweze Harmonize.
tunakipambania.
Mimi nikamwambia Samatta sogea kidogo ndio upige huko mbali, huwezi kunifunga.
Kikubwa tu hatuna cha kuwalipa. Mwenyezi
Mimi sio shati.
Shukrani sana brother.
Mungu mkubwa na ni mmoja, yawezekana leo na hii show
Hamna no.
Kiba hapa Azam Complex ni wewe ni kati ya wasanii ambao unasupport sana na pia upo karibu na Ajibu do na leo umekuja
iko live na bado haijaisha. Tafadhalini sana tupate taratibu. Meneja dijitali
Mimi nipo karibu na wachezaji wengi.
kushuhudia. Yeah, lakini rafiki yako wa karibu sana ni Ajibu.
master
Sio Ajibu tu, akina Ndemladi, Runga, Chirunda, akina Zaidi ni washikaji zangu, so usitenge kwamba niko karibu na mtu fulani. Wote ni kampani yangu ambao tuko nao kwa pamoja tunasapotiana.
Yeah. Kwa kitu hicho ambacho wamekianzisha Alikiba na Samatta, kwa kweli labda kuna usha kufikiriaga labda kuanzisha foundation yoyote?
Sijawaza bado kwa sababu mimi ndo mara ya kwanza nimeshiriki. Kwa baada ya hii nafikiri na mimi nitawaza na wenzangu uzuri, watu wameona. Alianza Ali, lakini na sisi wengine wasanii tunaona na tuko uzuri, tumeshaanza kujivuta. Miaka yote ambayo imepita nafikiri kulikuwa hakuna wasanii wengi kwa wamecheza kama hivi.
tulivyoelekezana mara ya kwanza, uongozi
Lakini leo umeona tuko hapa mpaka tumeomba hadi dakika kabisa kwamba situgeni 10 au 5 za mwisho.
hapa namzungumzia DM ambaye ndo anakamilisha anakabidhi zawadi kwa mgeni rasmi wa siku ya leo, Rais wa awamu ya nne Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete ndo ambaye atakuwa anapokea zawadi hiyo
Nyinyi rukeni, rukeni, situgeni hizo. Kwa sababu ya nini? Na sisi tutoe kile ambacho tunacho, kwa tumesupport. Tunafurahi. Miaka ijayo inshallah tutaanzisha na itakuwa ya wasanii. Uzuri kwa sababu ni mchezo wa mpira, kwa hiyo lazima ishirikiane na wachezaji. Kwa hiyo tutakuwa wasanii wengi zaidi.
Sasa hivi ni mwezi wa 6, nusu mwaka sasa hivi.
kutoka kwa Absa. Hapa tunaanza kutoa zawadi, alafu ndio tunapewa zawadi.
Ni wewe ni msanii mkubwa wa Singeli ambaye unafanya vizuri sasa hivi. Tutarajie project yote, labda album, EP yote baadhi
Tafadhali uongozi wa Absa popote mlipo, tuendeni na muda, tupo nyuma ya muda.
Nina album inshallah itakuja mwezi wa 11. Lakini pia nina collaboration hapa kati ambazo zitatoka, na pia nina audio ambayo niko single mwenyewe nitatoa.
Uongozi wa Absa, asante sana dada Ele.
Nina project nyingi.
Jamani, picha ndio muda wake, lakini pia tumesema waandishi wakae upande mmoja ili kuweza kupata matukio
Mwaka huu na project zisizopungua hata 18 kwa sababu albamu yangu tuna nyimbo zaidi ya 20.
ni wasanii wa ndani au kuna wasanii wa nje pia ambao umewashirikisha?
vizuri, kwa maana ya kwamba kama tulivyoelekezana, hii show inaluka live. Tafadhali msisogee mbele.
Wasanii wa ndani au kuna wasanii wengine wa nje ambao umewashirikisha?
Waandishi, asanteni sana, makofi mengi kwa
Hiyo ni siri yangu. Nitawaambia kwa sababu ni albamu yangu ina nyimbo 22.
safi sana. Zoezi linalofuata time hii hapa, tulikuwa tunaomba tuje kuwakilisha vijana, angalieni, msibabu jamani, msaidieni.
Kwa nafikiri single ziko kama ngapi? Single ziko kama 8 au 10 zinaweza kufika. Lakini zingine zote nimeshirikiana na watu wa ndani pia na nje.
Ndio tupo kwenye michezo, tuvumiliane.
Kwa nitawaambia ni msanii gani na msanii gani.
Alikiba atakuwepo.
Inshallah, inshallah lazima inshallah.
Lakini kipindi hicho nimeambiwa kwamba kwa yule ambaye atamaliza kupiga picha atakopo anampisha mwenzi wake ama wenzie, ili tuweze kuendelea na zoezi lingine.
Umekuwa kimya sana kwenye mahusiano bwana, tuoni sasa hivi una date na nani au ndo usingo umekukaba koo?
Bado niko single. Niko single. Jimbo liko wazi.
Lakini pia time hii hapa, hii ni zawadi kwa Sama Kiba sambamba kabisa
I'm single, I'm single boy. Kwa yoyote ambaye anajisikia kuolewa inshallah Aje aolewe na
kwenda kwa mgeni rasmi kutoka kwa Samakiba na Doris Mollel Foundation ndio
Kuna kitu gani ambacho umekimiss kwa ex wako?
Mkongwe noma unani.
hiyo hapo iliyokabidhiwa.
Ah, sijamisi kiukweli.
Makofi tafadhali.
We Tunda hujamiss kabisa.
Ah, mbona una nini? Hapana, sijamisi. Umenisema chochote, kuna chochote ambacho umemiss kwa ex wako?
Hiyo ni zawadi kutoka kwa Doris Mollel
Sijamisi chochote.
Labda mara yako ya mwisho kukutana na ex wako ilikuwa ni lini?
ndio ambayo imekabidhiwa.
Sikumbuki.
Ukumbuke kabisa. Kwa hiyo sasa hivi jimbo lipo wazi.
Eh, jimbo liko wazi, niko single, naendelea na ratiba zingine.
Zoezi linalofuata time hii hapa ni medali.
Na sasa hivi unatamani kudate na mwanamke wa aina gani?
Hapana, Mungu atakayenijalia ndio huyo inshallah. Yeah. Mungu atakayenipa. Yeyote, siwezi kuchagua. Wanawake wako wengi wazuri, wana mashepu, wengine wako flat, wako kuna aina nyingi za wanawake. So Mungu atakayenibariki ndio huyo nitaishi naye.
Sawa, nimeelekezwa kitu kimoja.
Unatamani awe na tabia gani?
Si yoyote, Mungu atakayenibariki.
Tulikuwa tunahitaji picha ya ukumbusho kutoka kwa mchezaji bora na
Labda ni tabia ipi ambayo inakukata sana kwa wadada?
Mimi unajua kila mahusiano yanakuja na changamoto mpya.
mchezaji.
Yes.
Kwa kila mahusiano yanakuja na kitu kipya. Kwa hiyo mimi nitapokea kile ambacho kitakachokuja, iwe changamoto ambayo inanishinda nitajitahidi niizoee, ambayo siiwezi, ambayo naipenda nitaongeza nipende mara mbili.
Bwana Sopo, popote ulipo.
Okay, shukrani.